يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد لك. يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد لك. كيف تغفو يا فتى التوحيد؟ هل هيأ الأعداء في الدرب الشرى؟ كيف تغفو يا فتى التوحيد؟ هل هيأ الأعداء في الدرب الشرى؟ كانت الدنيا ظلاما دامسا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi watazamaji wa Afrika TV, tunawakaribisha katika kipindi chako, kipindi kipendacho, kipindi cha Uislamu na Jamii, kipindi ambacho kinakupa fursa kutambua mambo mbalimbali au magrupu mbalimbali ya jamii ambayo Uislamu umewapa nafasi zao kutokana na mazingira yao waliokuwepo na vile vile kutokana na magrupu hayo. Leo kipindi chetu kitakuwa ni mwendelezo wa kipindi kilichopita ambacho tunazungumzia kundi jamii, moja katika makundi jamii samahani, ambayo ni wazazi. Kwa hiyo leo bado tunaendelea na kundi la wazazi, na kama kipindi kilivyopita tulikuwa tunazungumzia njia ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kijana au wewe mwenye wazazi wako kuweza kuwafanyia wema wazazi wako wawili. Studioni kama kawaida naye Fadhilatu Sheikh Muharram Idris Mwaita, kwa pamoja ndio tunaleta kipindi hiki.
Naam.
Sheikh, nikukaribisha sana studio.
Asante sana.
Mimi nafikiri Sheikh, kabla tujaanza mazungumzo yetu ya leo, kama kawaida nikupe fursa kwanza uwasalimie watazamaji wetu, halafu ndio tuanze kipindi chetu.
Naam.
Karibu Sheikh.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Afrika TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, bado tuko katika kundi la wazazi, na kama ambavyo tulitangulia kulisema makundi yote ni muhimu, lakini pia kundi la wazazi ni muhimu zaidi.
Naam. Naam.
Manake kama ambavyo tulitangulia nyuma kuzungumza na ukatoa dalili za aya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anatajwa kupewa haki yake ya kuabudiwa, lakini wa pili anayefuata ni wazazi, kwamba na wao haki yao ni kuwafanyia wema.
Naam. Well.
Leo bado tunazitazama zile njia ambazo zinaweza zikamsaidia mtu kuweza kufikia kuwatendea wema wazazi wawili. Karibu Sheikh.
Asante sana. Kama tulivyoanza kuzitaja baadhi ya njia, haya ni mambo ambayo kusema kweli ukiangalia ni mambo ya kawaida ambayo sio mageni kwa Waislamu, lakini tatizo lake ni katika kuyafanyia kazi, na ndio maana tukaona kwamba tuchukue muda wa ziada kujaribu kuwakumbusha Waislamu mambo haya. Moja katika mambo ambayo yatamsaidia mtu katika kuwafanyia wema wazazi wake, mtu anaweza akajiuliza, pengine mtu anapenda wazazi wake lakini hajui ni vitu gani avifanye kwa wazazi wake. Moja katika vitu muhimu sana kuwafanyia wazazi ni kupendelea kuwapelekea zawadi. Moja katika matatizo ambayo tunayo, mtu anahisi zawadi ni kwa mtu wake ambaye pengine yani hakutani naye mara kwa mara, labda rafiki yake au mwenyewe labda mkewe, lakini mtu kama wazazi, mtu anahisi zawadi, yani zawadi wa wazazi, yani anataka kuwapelekea wazazi kitu ambacho tu ni cha lazima kwao. Yani hata wale ambao ni watoto wazuri wanawajali wazazi wao, mara kwa mara utakuta kwamba mtu anachokifanya ni kumpelekea mzazi kitu kile cha lazima ambacho anakihitaji. Mzazi anataka nguo, atampelekea nguo. Mzazi anataka kula, atampelekea kula. Lakini kukaa mtoto akaona ngoja kitu hiki zawadi hii nimchukulie mama au zawadi hii nimchukulie baba, wengi wanahisi kama vile hakuna haja ya kufanya hivyo. Sasa ndio tunawakumbusha kwamba kwa wazazi ndio hasa kwenye haja ya kuwapelekea nini zawadi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia zawadi kwamba zawadi zinaleta mapenzi, na sijui kama kuna mapenzi makubwa yanayotafutwa baada ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mtu wake kama mapenzi ya wazazi. Kwa hiyo hawa ndio kuwapelekea zawadi mara kwa mara.
Na labda tukija katika upande huu wa zawadi, ni zawadi maalum ama ni zawadi zote?
Naam.
Maanake wakati mwingine nao inategemeana na mazingira. Kuna wazazi wengine labda anaona zawadi ni kitu chochote tu kile ambacho mtoto wake atakuwa amemtunukia, hata anaweza tu labda akaona baba labda ni anapenda sana kusoma mathalan, akambebea vile vitabu ambavyo anaona vitabu hivi mzee wake hata yeye atafarijika katika kusoma, au labda akaona mama Labda tuseme ni msusi, msukaji wa vitu, akaenda akatafuta labda sijui ni ukili ule ukindu ama akampelekea, au ni zawadi maalum yoyote nyingine, sijui unazungumzaje katika wa zawadi.
Naam. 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 Vitamsaidia au atafurahi. Na mimi nafikiri yani mchango wako Sheikh Chembe wala sio swali, bali huo ni mchango. Yani moja katika vitu ambavyo au katika swala la kupeana zawadi. Zawadi ni kitu chochote, lakini zawadi inakuwa na thamani zaidi unapomchagulia mtu kitu ambacho anaendana nacho. Mfano yani umemjua kwamba fulani anapenda vitu fulani, basi ghafla ukamjia na kitu katika vile anavyopenda, kwa vyote yani utamuathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kama ulivyosema wazazi, kwa mfano kuna wazazi wengine wanapenda kujisomea na kusoma, pengine mtu ana usomaji wa vitu fulani fulani. Sio mtu baba anapenda kusoma mambo ya hadithi, wewe unaenda kumletea tafsiri, au baba anapenda pengine mwalimu wa hesabu mwenyewe anapenda sana kujikumbusha mambo ya hesabu na kutafuta ile, pelekee vitabu vya hesabu. Usimpelekee vitabu vingine, vile vingine vya lazima, mfano ile ajue swala yake, ajue nini, vile vinaingia katika upande mwingine. Lakini mpelekee zawadi mtu ya vile vitu ambavyo moyo wake unaelekea huko.
Navutika.
Hii itakuwa na thamani zaidi.
Okay. Na wengine pia kuna ile fikra kwamba zawadi yani ni vitu ambavyo tumeiga kutoka magharibi. Maanake sasa hivi ndio imekuja hiyo picha, mtu aweza kwenda kuchukua kitu fulani akampelekea mzazi wake, yani kuonekana kwamba ni hapo mara ya kwanza alikuwa hafanyi, ila baada ya kwamba labda sasa ameshasoma au ametoka Marekani, ametoka Uingereza, ametoka wapi, sasa ana ile wenyewe tunaofanya kama ni utamaduni wa kimagharibi. Kumbe Uislamu nao umelizungumzia swala hilo. Sasa pia ni nafasi uwakumbushe watazamaji wetu kwamba Uislamu huku unatuambia kwamba tupeane zawadi sisi.
Naam, ni kweli Sheikh Abdallah, ni kweli yani ndio maana tukasema kwamba tunawakumbusha Waislamu na watazamaji wa Africa TV kwa ujumla kwamba swala la zawadi, watu wasifikirie kwamba wazazi hawana haja ya kupelekewa zawadi, kwa sababu hizi ndio fikra ambazo pengine baadhi ya watu zimekaa. Mtu
Tukwambia mtu mzima huyu unampelekea zawadi ya nini bana?
mpiga zawadi ya nini? Mtu anaweza kwenda mjini, akirudi kabeba ice cream anampelekea mkewe. Kwani mamako hawezi kula ice cream? Hawezi kumpelekea pipi babako?
Twaweza, inawezekana.
Umpelekea baba na mama nimewaletea pipi. Pia unaweza ukashangaa vitu vidogo vidogo hivi vikakuletea mapenzi makubwa sana ya wazazi wako. Kwa hiyo kama unavyopelekea zawadi watoto wako, unavyopelekea zawadi mkeo na wazazi na wapelekea zawadi na zawadi. Zawadi kwa ujumla, kama pamoja tulivyosema kwamba uchague zawadi ambazo mtu anaelekea huko, lakini zawadi ni kitu chochote. Mtu kimpelekea zawadi ambayo hukumuahidi, umemstukizia tu, na ni kitu ambacho anaweza akakitumia, wallahi yani kinaleta mapenzi makubwa kweli kabisa. Mtume aliposema tahadu tahabu, wapeneni zawadi mtapendana. Mtu akikupa zawadi, unataka hutaki, utampenda.
Okay.
Kwa hiyo kama mapenzi yanasababishwa na zawadi, wapelekee wazazi wako zawadi.
Na hicho hata ukizungumzia masala labda ya vyakula, mathalan wale wazazi ambao labda sasa hivi mtu amewachukua wazazi wake anakaa nao mjini, kuna vile vyakula wakati mwingine vya asili vya zamani, yani
Korosho. Pelekea babako korosho.
wewe ukimletea vile vitu mtu anajisikia wallahi, anajisikia vizuri, anaona kwamba umemkumbuka au umemrudisha ile zile zama zake.
Umemrudisha. We mtu anaenda, kwa mfano mtu anasafiri mkoa fulani. Mkoa fulani kuna vitu fulani ambavyo pengine kwenye mkoa huku havipo, lakini vitu ambavyo vinajulikana na watu wanavipenda.
Havipo.
Yaani unashindwa kuwachukulia wazazi wako. Umekwenda sehemu kuna maembe huku maembe msimu bado. Wachukulia wazazi wako maembe. Unaona tabu kubeba mzigo. Kwa hiyo zawadi, watu wasifikirie tu zawadi kwenda kununua kanzu mzee au kununua kanga za mama nini. Zawadi ni kitu chochote. Peleka zawadi ile ambayo iko ndani ya uwezo wako na ambayo inaweza kwenda.
Lakini pia shekhe, usisahau hawa wazee wenyewe nao pia tuwakumbushe kupitia kipindi chetu.
Naam.
Maanake inawezekana labda mtoto wake tabia alikuwa hajazoea, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akaitazama Africa TV, sasa akatambua ule wajibu wake, yani wasije wakawarudisha nyuma wale watoto.
Naam. Naam.
Maanake mtu aweza akabeba kitu aanza leo kuanza kumpelekea mamake ama babake ile zawadi, akishafika pale akishapata, yameanza lini haya? Kwa unakuta mtu anarudi nyuma, yani mimi nimebeba chote. Au mtu anaweza kufika mzazi asionyeshe ile yani wanasema ku appreciate, yani kule kuvutika na kile kitu, hisia kwamba amefurahi.
Naam. Kuvutika na kuonyesha hisia za kufurahi na za kukubali.
Mtu anaweza kufika umebeba sijui labda ni viatu vyako nampelekea baba, ukifika pale baba ukimpa, Nini humu ndani? Ah, baba zawadi. Akavichukua akaviweka, yani bila ya kufungua, bila ya kufurahi.
Viweka
Kwa hiyo inamrudisha nyuma yule ambaye analeta. Sasa fursa hii Sheikh, wakumbushe wazazi.
Kwa kusema kweli ni jambo muhimu sana ambalo umeligusa Sheikh Abdallah, lakini mimi ninavyohisi na ninavyoona kulingana na mazingira ya kibinadamu walivyo, maumbile yake, watu wote wanapenda kupelekewa zawadi. Yani hata kama mtu hajawahi, yani hajazoea, kweli inawezekana ule utambuaji wa ile zawadi, hata zile hisia zake zisiwe sawasawa na mtu ambaye amezoea, kwa sababu kuna swala kama mtu umelizoea, unajua hata kumuonyesha hisia yule aliyekuletea. Kuna wengine kwa sababu ni jambo ambalo pengine hakuzoea, hajawahi kuletewa zawadi hata siku moja na mtoto wake nini, pengine hisia zake hazitokuwa kubwa sana, lakini hawezi kukaa hivi baridi, yani asionyeshe hisia yoyote, kwa sababu binadamu yote anapenda kuletewa vitu, anapenda kuletewa, na pengine anaweza akashangaa na akamwambia mwanangu, leo umenikumbuka. Yani akaonyesha ile kwamba ni kitu ambacho alikuwa anatarajia, alikuwa anapenda, lakini alikuwa hafanyiwi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ukasema kwamba pengine asionyeshe, ukakuta kinyume akaonyesha hisia yani za kupita wale ambao wamezoea. Kwa hiyo kweli wazazi nao tunawakumbusha kwamba wanapopelekewa zawadi na watoto wao lazima uonyeshe zile hisia za kuikubali ile zawadi, na pia kuwaombea dua watoto wao, kwa sababu dua ya mzazi ni ina thamani kubwa sana kwa mtoto, ni katika dua ambazo hazirudishwi.
Okay.
Isiwe mzazi umeletewa zawadi na mwanao basi umepokea asante, unaiweka, pengine wengine hata asante hawasemi.
Asante, wengine hawana Sheikh. Yaani ukishatoa ile haya, weka hapo.
Sasa inakuwa
Haya, karibu. Yaani
kweli yani hii inavunja moyo. Kwa mtoto hatakiwi kuvunjika moyo na hilo, kwa sababu ajue huyu ni mzazi. Lakini tunawakumbusha wazazi kwamba nao wasiwe sababu ya kuwavunja moyo yani watoto wao.
ya kuwarudisha nyuma. Okay, kabla hatujaondoka hapo niwapatie tu nasaha, pengine sije wakachukua zawadi ikawa ni mtihani kwa unayempelekea.
Naam.
Unaweza kumpelekea kitu badala ya kuwa kizuri kwake ukamhuzunisha, ukatafuta mtu mzazi mpaka akajisikia vibaya kile kilicho. Wewe tutafute kama ulivyozungumza zawadi ambazo zinanasibiana na wazazi. Tuende katika kipengele chengine. Kuna vitu gani ambavyo vinavyokumsaidia mtu kuweza kuwatendea wema wazazi wake?
Jambo jingine ambalo ni katika mambo ambayo Muislamu kijana mwenye wazazi anatakiwa ayaangalie sana ni swala la kuitwa na wazazi. Wazazi wanapokuita unatakiwa ufanye haraka sana kuitikia mwito wao. Yaani labda uwe na jambo ambalo ukiliacha yatatokea madhara makubwa. Lakini kama hakuna jambo hilo, hata kama una shughuli gani, simamisha shughuli, itikia wito haraka wa wazazi wawili. Hili ni jambo ambalo kwa kusema kweli ni jambo yani tunafanya kinyume. Yani hasa kijana anavyojikuta kwamba tayari ni mtu mheshimiwa, amekuwa bosi, amekuwa nini, anaweza akawa kwenye kikao tu cha kawaida na pengine na watu wake wa chini wa ofisini kwake, akaitwa na mzazi akamwambia baba sawa nakuja, lakini kwanza akamaliza kikao, pengine labda nusu saa nzima bado anaendelea na kikao. Sasa vitu kama hivi yatakiwa yani kijana awe makini navyo. Labda ikitokee kwamba kikao kile akiondoka kuna mambo yataharibika, pengine labda yeye ni mwajiriwa wa serikali, kuna mambo ya taifa zima pale nyeti ambayo wanayajadili kiasi ambacho maslahi mpaka huyo mzazi mwenyewe anaingia katika maslahi yale.
Anaingia.
Hapo anaweza akamtafadhalisha mzazi kwamba baba, kidogo tuna kikao muhimu sana, lakini nitakuja baada kumaliza kikao tu nitakimbia nije. Yaani mpe maneno mazuri mzazi mpaka aone umuhimu wa kile kitu. Lakini yetu kwa sababu wewe unakula au umekaa na mkeo unazungumza, baba anakuita, mama anakuita, una mama subiri kidogo, kimbia, chana na hiyo habari huko,
Na wengine na wengine sio hiyo tu, nisubiri. Sasa mzee ana matatizo huyu.
nakuja bana.
Mzee bana, haya nisubiri huko. Yaani kauli ambazo zinawarudisha nyuma wazazi.
Yani kwa hiyo hili ni mmoja katika mambo ambayo kwa kweli kijana anatakiwa ya nini, na akifanikiwa hili kuitikia ule wito wa wazazi, basi atakuwa amepiga hatua sana katika kuwatendea wema wazazi wawili.
Lakini pia labda tuwakumbushe tu hawa ambao wana wazazi wao au sisi ambao tuko na wazazi wetu, Mwenyezi Mungu bado ametuwekea, tuko nao.
Naam. Naam.
Kile unachomfanyia yule mzazi naye kitakuja kugeuka kwako. Kwa hiyo tusije tukajisahau kwamba leo huyu amekuita sasa mdingi, maana wengine anaita mdingi, huyu mzee, huyu mshua, huyu mshua ana matatizo sana. Na wewe elewa kuwa una kina Uthmani, watakuita mshua, watakuita, watakuja kudhalilisha vile vile kama ambavyo wamemdhalilisha mzee wako. Mimi nafikiri sijui kama una cha kuongezea katika kipengele hiki cha kuitikia wito wa wazazi wawili kwa haraka.
Mimi nafikiri Ni mtu tu, yani ili jambo watu waliingize katika, yani waliweke katika umambo muhimu, yani mtu ajue kabisa kwamba wito wa wazazi una thamani gani kwake yeye, na hasa akifikiria mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndo amemlazimisha kuwatendea wema wazazi wake. Mtu asihisi kuitikia wito ni kitu cha kawaida tu, bali ajue kwamba linaingia katika masala ya wema na kinyume chake linaingia katika moja ya mambo mabaya sana ambayo utakuwa mtu umewafanyia wazazi wako. Kwa hiyo watu wasidharau vitu kama hivi, na hizi ni njia ambazo zitawasaidia watu kwa nini.
Lakini katika wito kuna ile hali ya mtu kuwa mbali, kama hivyo labda mtu yuko mkoa mwingine ama nchi nyingine, kuwa ameitwa na mzazi wake kurudi katika sehemu.
Ndio.
Lakini pia kuna ule wito kwamba mtu unakaa naye sehemu moja. Kuna mtu anaweza kufikia wakati kwamba mtu akamuita fulani, mtu akanyamaza, akatokea, hawasemaji. Na ili pia nafikiri leo natambii kwamba lifahamike.
Hiyo pia sio nzuri kusema kweli. Yaani mzazi anatakia ataka ajihisi kwamba mtoto wake kamuitikia. So wewe angalia Mwenyezi Mungu alivyowaita watu katika hija. Yamewekwa maneno maalum ya kuonyesha kwamba mja anaitikia. Sio tu kwamba unaenda tu kwamba nimekwenda. Unasema labbaik Allahumma labbaik. Unaitikia ule wito aliyokuita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huu ni mfano wa Mwenyezi Mungu ni wa juu sana, lakini mfano wa chini kwa wazazi wetu, wakikuita itikia. Yako maneno ambayo ni ya kuitikia wito, mzazi anajihisi raha kwamba mwanangu ameniitikia. Hata kama baadaye utakuja kumuomba kwamba baba kidogo yani unamtafadhalisha, lakini kwanza umemuitikia. Lakini wewe na hata ukienda bila kuitikia, kusema kweli unakuwa umemvunja, kwa sababu pengine hajui kwamba umesikia au hukusikia, alafu inaonyesha aina fulani ya ujeuri kwamba unaitwa Abdallah kimya, Abdallah kimya, alafu vup umefika.
Umetokea unasemaje?
Naam. Haileti picha.
Jazakallahu khairi Sheikh. Labda sasa tutoke katika kipengele hicho, tuende katika kipengele chengine labda ambacho kinaweza kumsaidia huyu ambaye yuko na wazazi wake wawili kuweza kuwafanyia wema.
Naam. Jambo jingine tuligusa huko nyuma, jambo la mtu asinyanyue sauti kwa wazazi wake. Yaani jitahidi wakati unazungumza na wazazi wako, sauti yako iwe chini ya sauti ya wazazi. Ibaki tu swala la kimaumbile. Sauti watu wengine miji sauti yao bwana, kila anavyojitahidi bado linaunguruma tu.
Bado ni kali.
Sasa ibaki ya mambo kimaumbile haya tena, lakini jitahidi mtoto unapozungumza na mama yako, unapozungumza na baba yako, yeke sauti yako chini. Hata kama unamuelekeza mambo baba ambayo hayajui au mama unamuelekeza, lakini fanya sauti yako iwe chini kuliko sauti ya wazazi wako. Haya, hili ni moja katika jambo la wema ambalo ukilifanya hili utakuwa unamfanyia mzazi wako wema. Na hapa kinaungana kile kipengele cha kwamba neno ufi lisipatikane, kwa sababu mara nyingi katika kunyanyua sauti ndio inapatikana hivi vitu hivi.
Na kuna kitu chengine labda aweza kuwa mtu mtazamaji akafahamu kinyume kwamba sauti yako iwe chini.
Naam.
Unaweza kuifanya sauti yako ikawa chini, lakini kuna maneno makali kweli kweli, kwamba mzazi anakuelekeza jambo fulani kweli ukaishusha, si ya kupanda, lakini hayo maneno unayosema ni bora ungepanda ukasema maneno ya kawaida.
Naam. Kuna
Lakini nalo pia tuliangazie.
ni kweli mtu lazima afahamu kwamba maneno makali kwa wazazi hayatakiwi. Achilia mbali maneno tuligusa huko nyuma, mtu hata mtazamo, usimwangalie mzazi wako kwa macho makali. Je, maneno makali? Kwa hiyo tunaposema sauti ndogo,
Kwa sababu mtu aweza kuwa anazungumza sawa, nimekusikia, lakini mwanamke mbaya wewe, chini chini, lakini ni maneno anamfanya yule mwanamke au yule mama mpaka anaumia. Wazungumza taratibu, lakini taratibu.
yani unamtukana lakini taratibu.
Ni nini mmemsikia Sheikh Muharram akisema kwamba sauti yako iwe chini?
Haikusudiwi hivi iwe chini, hapana. Nakusudiwa sauti iwe chini ya maneno ya kawaida. Pengine unazungumza na mama unazungumza naye mazungumzo ya kawaida, mama nimekwenda kule shamba au nimekwenda kule nimekuta kuta hivi, pengine unampa ripoti fulani. Isiwe unapiga makelele unazungumza na mamako. Mwache, acha sauti ya mama iwe juu, ya kwako iwe chini. Yaani ikiwezekana kama kuna watu karibu wao wanasikia maneno ya mama, lakini ya kwako hawayasikii.
Haya,
Hata kama anakugombesha, hata kama ni mazungumzo ya kawaida, lakini sio kwa maana kunyanyua uteremshe sauti chini, lakini ya matusi unamtukana mama, itakuwa hujafanya kitu.
Lakini sasa kuna nazo na urfu za makabila Sheikh.
Naam.
Kuna wengine kwamba yani kama utakuwa unazungumza sauti ya chini, ina maana wewe ni jeuri, kwamba unaonyesha kiburi fulani. Nayo hiyo iangaliwe labda kutokana na mazingira watu waliokuwa nao, ada na desturi za watu.
Na mazingira na ada na desturi. Lakini nafikiri Bwana Abdallah, swala la ujeuri, swala kwanza la ada na desturi lina nafasi yake. Kile kitu ambacho kwa kawaida katika jamii fulani kinaonekana kwamba si kizuri hasa kwa wazazi, Na ule uzuri wenyewe hakipingani na sheria, ila ni ile hali ilivyowekwa haipingani na sheria. Inawezekana jambo zuri linatakiwa na sheria, lakini kabila au mila ikasema kwamba jambo ni baya, hiyo haya haikubaliki.
Shaka tuende mapumziko, alafu inshallah tukirejea tutakuja tukamilishe maneno yetu.
Inshallah. Inshallah.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi, inshallah tukirejea tutaendelea na kipindi chetu.
يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد.